Kwingineko ni kwamba waniaji wa viti tofauti vya kisiasa kupitia chama cha ODM kaunti ya Busia ambao kupata tiketi kwenye kura ya mchujo sasa wameombwa kusalia katika chama hicho na kuunga mkono waliopata tiketi ili kuepusha mgawanyiko katika chama cha Chungwa. Anakamilisha hii taarifa mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia, Robert Malala.
County na Nairobi.
Otuoma ambaye alikuwa akihutubia wafuasi wa chama cha ODM katika afisi kuu ya chama hicho mjini Busia wakati wa hafla ya kupeana vyeti kwa waniaji ambao walishinda kwenye kura ya mchujo, amesema kwa licha ya baadhi ya viongozi kukosa nafasi ya kuwakilisha chama hicho katika uchaguzi mkuu, ni vyema kushirikiana na wale ambao waliibuka washindi kwa manufaa kuwezesha chama kushinda na kusalia imara, mbali na kuwakilishwa na wengi bungeni.
Wale ambao tulishindana nao, I also want to urge you. Hii mtoto mimi huwa nasema tu ni ile mashua tumepewa. That if we work hard na tushinde viti mingi za MCA, za MP, mpaka president, tutakuwa tunapanua nyumba yetu, si ni kweli? The more seats we win, the more tunapanua nyumba yetu. So we must understand politics vizuri, that we pull together. And I want to take this opportunity to extend my hand kwa wale tulishindana nao, Mama Florence Mutua, ndugu yangu Jamong, our party leaders alikuwa Oluku hapa. Let us understand why we are in political parties, so that as party we build on the strength wa wale ambao wananchi wamepea mamlaka.
Otuoma ameweka wazi kuwa chama cha ODM kitazingatia wale ambao watachangia katika juhudi za kuleta ushindi, bali sio nduma kuwili.
I want to urge them, let us come together. Usitembee namna hii na unasema namna hii na unataka kula kwa nyumba ya ODM. Na sasa ile watu wanalima, wewe una undermine. Yet you want to eat. Hautakula kwa mkono ya Raila when you undermining his systems here. Tumeelewana hiyo? Hiyo hautakula, that one now na kuashua tu. Hata vitu ya nomination mumeona leo wame advertise kwa magazeti. Si mumeona? Yes. 12. Utaona wameweka advertisement ya ODM party list. So please, usikuje mambo ikakupita alafu uanze tena kulaumu sisi. Because you will only be considered kama umeapply. Kura ya kwanza ni ya Raila Amolo Odinga. Wangapi hapo wako na Raila Amolo Odinga? Hiyo ndio kura yetu ya kwanza. We must not lose focus. Tumeelewana hiyo? Because hiyo presidency ndio ndovu.
Matamshi hayo yameungwa mkono na baadhi ya waniaji wa viti za wawakilishi wodi ambao wamepata vyeti vyao rasmi pamoja na baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM kaunti ya Busia, na kusema kuwa ni sharti wazungumze na wale ambao walianguka ili kuwezesha chama hicho kuwa thabiti.
And I know who you are, Dr. Paul. We want you to use your potential and especially putting the development agenda of Busia high.
This is the time to bring every member of the party together for a common cause. We cannot afford to open several avenues of war and expect to win.
Governor, I think it's high time Busia nayo pia iweze kuangaliwa kwa nomination ya member of parliament. Kweli sisi tunaongoza kwa membership ya ODM. Tunaomba kwamba this time round tupate a nominated member of parliament kutoka Busia.
Wakati huo huo, wanachama ODM katika kaunti ya Busia wamefanyia mabadiliko uongozi wa chama hicho na kumfurusha Innocent Oluku kwenye wadhifa wa katibu mkuu na kumuidhinisha Ichasi Mwene kuchukua wadhifa huo, huku Peter Odima akipewa fursa ya kushikilia wadhifa wa mwenyekiti. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.